Mohamed Moni.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa mwisho. Kwanza kabisa na mimi nichukue fursa hii ya kuwapongeza waziri na wenzake kwa hotuba nzuri sana. Kiukweli katika hotuba za safari hii zilizokuja vizuri, kama ikitekelezwa inaweza kutusogeza sana. Hotuba hii inajibu maswali mengi, changamoto nyingi za kisera, na mimi naamini watu waliopo kwenye wizara hii wanatosha kutekeleza mambo walioandika wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hizo mimi naomba nieleze zaidi mambo ya Chemba. Naomba nieleze changamoto tulizonazo hasa za umeme kwenye jimbo letu. Changamoto ya kwanza, wenzangu wameongea juu ya wakandarasi. Sisi kwenye awamu hii raundi ya tatu, REA raundi ya tatu awamu ya pili inakava vijiji 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi mkandarasi yupo site mwaka mzima, lakini kwenye vijiji hivyo 50 amewasha kijiji kimoja tu ndani ya mwaka mmoja. Tafsiri yake kumaliza atatumia miaka 50 vijiji vingine vilivyopo. Wenzangu wameiongelea hii changamoto hii. Sasa mimi sipati majawabu kwa nini changamoto hii ipo hivyo. Nafahamu kabla ya kuomba kazi walifanya survey, walitafuta majawabu namna gani watapita kuweka kazi hii. Lakini hiyo changamoto imeonekana kubwa sana. Lakini pia nina ushauri katika hili. Yapo maeneo, zipo wilaya au majimbo jiografia yake ni ngumu sana kumpa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu au miaka miwili kumaliza vijiji vyote 50. Mimi hapa maeneo yangu kutoka kijiji kimoja hadi kijiji kingine ni kilomita 50 mpaka 70. Unaweza ukaona kabisa jinsi gani kazi hii ilivyokuwa ngumu. Mimi ni washauri kama wanataka kazi hii itekelezwe kwa wakati, zipo wilaya ambazo ni lazima waweke wakandarasi wawili. Otherwise tutaendelea kugombana. Leo kwenye mkutano naeleza ndugu zangu, serikali yetu hii tiifu imeleta fedha kwa ajili ya vijiji vyote na ndani ya miaka miwili vijiji vyote vitakuwa na umeme, lakini inachukua miaka 4. Mimi ni muombe waziri muangalie uwezekano kwenye wilaya ambayo jiografia zimekaa vibaya, tuangalie kama tunaweza kuongeza wakandarasi ili kazi hii ifanyike kwa haraka zaidi. Lakini pia zipo changamoto. Nafikiri changamoto zingine ni za kiutawala huko huko. Kwa mfano, mimi nina vijiji ambavyo miundombinu yote imemalizika tangu miezi 6 iliyopita, lakini hawajawasha umeme. Na kila ukienda ukiuliza vipi, nawaambia tunakuja kesho kuwasha. Sasa changamoto hii nafikiri ni ya kiutawala zaidi. Mimi niwaombe watu wanaohusika, hebu tusaidieni yale maeneo ambayo tayari miundombinu ya umeme iko tayari wawashe. Wamesema wenzangu, umeme huu una fursa nyingi, kwamba tukiwasha umeme zipo faida za kiuchumi zinapatikana kule. Sasa kwa nini sasa tunaochelewesha? Jana nilipata simu ya mteja mmoja, ana kiwanda kidogo cha kukamua alizeti. Yeye anakimbizana na alizeti inayotoka shambani sasa hivi. Amekamilisha, lakini wamefika pale wanamwambia kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Mimi niwaombeni sana. Umeme huu una faida kwetu sisi kule Chemba, kwa sababu vijana wengi sasa watapata ajira huko. Niombe sasa hawa watu wanaohusika, hebu mjitahidi pale ambako maeneo yale miundombinu imekamilika waende kuwasha. Lakini pia vipo vijiji kama Magandi, Machiga tangu mwaka jana miundombinu iko tayari, mpaka wamefika mahala wanagombana na meneja wa TANESCO kwa sababu unamwambia kesho, kesho kutwa, mtu anafika mahala anachoka. Mimi niwaombeni sana kwamba tuna wajibu wa msingi sasa wa kuhakikisha hili zoezi la kuwasha umeme miundombinu ikikamilika mfanye kwa haraka ili watu hawa wanufaike na umeme. Lakini jambo la pili la muhimu sana, na wenzangu wameliongelea, wilaya yangu Tunaposema Chemba ni wilaya mpya, hakuna mjini, kote ni vijijini. Sasa tunashindwa kutafsiri ni nani anapaswa kulipwa 300,000, ni nani anapaswa kulipwa 27,000. Niombe wizara, hebu waje na mfumo sahihi ambao sasa utatofautisha nani mwenyewe, kwa sababu nyewe wenyewe mnapita Chemba ni barabarani hapa, Chemba ni kijijini bado, na hakika watu wenye uwezo wa kulipa hiyo 300,000 ni wachache sana. Hebu tuangalie namna bora ambayo tunaweza kuwasaidia hao watu. La mwisho, kuna jambo ambalo halijafanyika. Tunafahamu umeme utasaidia sana sana kupunguza shida za maji huko vijijini. Sasa hizi project za umeme hazikuweka bajeti ya kuweka umeme maeneo ya taasisi kama shule za msingi. Ukiona shule ya msingi ina umeme, labda imejengwa kijijini pale pale. Lakini ni ukweli usiopingika, visima vingi vya maji viko pembezoni kidogo ya kijiji. Sasa nafikiri tuangalie upya namna bora ambayo kwenye maeneo yangu mimi yapo maeneo ambayo maji yanauzwa shilingi 400 300 kwa dumu kwa sababu tu wanatumia diesel kupampu zile mashine ili maji yapatikane. Mimi niwaombe sana ndugu zangu, na mimi nakuamini sana waziri, namwamini sana naibu waziri na viongozi wote mlioko huko. Jambo hili liko ndani ya uwezo wenu, naombeni mtusaidie, naombeni muangalie namna bora maji umeme ambao unaweza ukafika kwenye visima hivyo vya maji, shule za msingi na zahanati. Nilisema siku moja hapa kwamba nina kituo cha afya cha Makorongo. Ninakumbuka siku Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alivyokuja kukifungua, aliwaambia leteni umeme. Nikasema mpaka leo umeme haujafika. Sasa unaanza kujiuliza, alikuja waziri, alikuja mkuu wa mkoa akasema maneno haya, alikuja waziri Kalemani akasema maneno, kesho kutwa umeme huo umefika hapa. Sasa wewe ndugu yangu haujafika pale, najua wewe ukifika mambo yatakuwa sawa. Ndugu zangu, naombeni sana, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asanteni sana.